Karibu mpendwa mtazamaji wa HMG, channel yako bora inayoangazia masuala yaliyofichwa duniani ikiwemo viumbe wa ajabu, mambo ya ujasusi pamoja na masuala yanayohusu teknolojia ya ajabu zaidi duniani, bila kusahau viumbe hai na mimea pamoja na mambo yaliyopata kuvunja rekodi. Hii ni HMG.
Katika karne ya kwanza kulikuwa na majiji mawili ya Roma yenye ufanisi mkubwa sana. Majiji hayo yaliitwa Pompeii na Herculaneum, yaliyokuwa karibu na mlima Vesuvius. Matajiri wengi wa Roma walipenda kwenda likizo kwa majiji hayo mawili kwa ajili ya kwenda kustarehe. Viwanja vya maonyesho vya majiji hayo vilitosha watu zaidi ya 1000, na katika jiji la Pompeii kulikuwa na uwanja mkubwa sana ambao ungeweza kutosha watu karibu wote wa mji huo. Watu wanaochimbua vitu vya kale walipata baa 118 zilizokuwa katika jiji la Pompeii. Baadhi ya baa hizo zilitumiwa kucheza kamari au kufanya ukahaba na kila aina ya starehe ilipatikana hapo. Pia wanawake warembo walipatikana hapo. Ukosefu wa maadili na ufuatiaji wa vitu vya kimwili ulienea sana, kama inavyoonyeshwa kwenye michoro ya kuta za vitu vya kale katika miji hiyo, hasa mji wa Pompeii. Mlima Vesuvius ulianza kulipuka. Wataalamu wa volkano wanaamini kwamba mlipuko wa kwanza ulirusha jivu na mawe ya volkano kwenye majiji hayo mawili. Labda usingewalizuia kazi kutoroka katika miji hiyo. Kwa kweli yaonekana wengi walitoroka. Hata hivyo, wengi hawakuchukulia uzito hasari hiyo, au walipuuza dalili za onyo na wakaamua kubaki katika majiji hayo. Mwendo wa saa 6 za usiku, maporomoko ya gesi ya moto na mawe ya volkano yalilipuka katika jiji la Herculaneum na kuangamiza wakazi wote waliosalia jijini humo. Ilipotimu asubuhi na mapema siku iliyofuata, maporomoko kama hayo yaliua wakazi wote waliokuwa katika jiji la Pompeii. Walipatwa na msiba ulioje kwa sababu ya kupuuza dalili za onyo. Pompeii ilikuwa mji wa Roma ya kale uliopo kusini mwa nchi ya Italia, karibu na mji wa Napoli ya sasa. Mlipuko wa volkano katika mlima Vesuvio uliotokea tarehe 24 Agasti mwaka 79 ulifunika mji wote pamoja na majiji jirani, Herculaneum, ganda nene la majivu na zaha almaarufu lava. Watu wengi waliuawa na wachache waliweza kukimbia miji hiyo. Kuna taarifa kamili ya uharibifu wa mji wa Pompeii kwa sababu mwandishi Mroma Plinio kijana aliyetazama matokeo kutoka baharini. Pia kuna barua kadhaa ambamo alieleza alichokiona hapo. Tangu karne ya 18 magorofa ya Pompeii yalifunuliwa tena pole pole. Nyumba pamoja na vifaa zilihifadhiwa vizuri chini ya majivu na zinaleta picha nzuri ya maisha ya Roma ya kale. Hii ni makala fupi ya mji wa Pompeii, huku tukinyambua kwa mbali na mji wa Herculaneum. Hii ni HMG.
Endelea kufuatilia makala hizi hapa hapa. Usisahau kudondosha komenti, like, share, subscribe. Asante kwa kutazama.